Naam, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Nataka nizungumze dakika chache. Ujumbe huu natamani share halafu mwambie na mwenzio. Hivi walipomuua Stefano walifanikiwa kuizimisha Injili? Hivi walipomuua Yesu walifanikiwa kuisimamisha Injili? Hivi walipomkata Yohana kichwa walifanikisha kusimamisha lengo la Injili? Sikia mwanadamu, nikwambie, leo kumekuwa na gumzo kubwa sana. Mtu yeyote akitoka kwenye kanisa la Kipentekoste, sio moja, makanisa mengi, huyo mtu akisema tu nataka nikaabudu mara moja kikosi kazi cha Injili, nataka nikaabudu. Mbona nimesikia kikosi kazi wanaabudu vizuri? Mbona tumesikia kikosi kazi kule wakiingia kuomba unasikia baraka ya kuomba, wakiingia kuimba unasikia baraka ya kuimba. Mbona tumesikia kikosi kazi ni kanisa ambalo halina kulazimishana michango, halina labda mtu kiingia kanisani kupangiwa kiwango cha mchango. Mbona tumesikia, nataka tukajaribu kuona. Ukiaga kwa kiongozi ukisema tunataka nikajaribu kuabudu, mbona maaskofu, wachungaji, manabii, mitume, mapadre mko tayari kumwambia mshirika kwamba bwana wewe bora ukasali Roma kuliko kikosi kazi? Kuna nini kikosi kazi cha Injili? Kuna nini kikosi kazi cha Injili? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini mpaka maaskofu na manabii mkawa mna gumzo? Kuna nini? Wawekeni wazi washirika wenu, waambieni ukweli. Kama kuna mahali mmeacha njia, waambieni ukweli, kwa sababu vile mtakavyokuwa mnaendelea kuwazuia wasije kusikia, ndivyo watakavyozidi kufuatilia na kujua ukweli, na ndivyo Mungu atakavyokuwa anazidi kuwatoa watu waliowakusudia umo umo ndani. Nimeshuhudia mara kadhaa maeneo mengi. Hapa naongea nikiwa Songea, kikosi kazi cha Injili, na nimeyashuhudia haya kuanzia ndani ya mji wa Songea. Wachungaji na maaskofu kadha wa kadha wamekuwa na gumzo kubwa, lakini pia sio Songea tu, maeneo kadha wa kadha kikosi kazi cha Injili Tanzania. Walikuwepo wengine mpaka kwa maaskofu fulani wakubwa huko Dodoma, Mwanza, walipojaribu tu kusema kwamba tunataka tukajaribu kusikiliza imani na ibada za kikosi kazi cha Injili, maaskofu wakaja juu. Mnataka kwenda wapi? Kikosi kazi, kikosi kazi, kikosi kazi, hamna kikosi kazi, msiende lile kanisa, msiende, marufuku, ni kanisa ambalo liko kinyume na Wapentekoste. Waruhusuni, mbona sisi tumewaruhusu? Kikosi kazi ni moja ya kanisa ambalo mtu kutoka ni uhuru, nenda kajaribu kuabudu kokote. Na baba yetu Mbarikiwa wanasema laiti ukienda kanisa lolote na ukaona hilo kanisa lafaa kuabudu na lina malisho, lina chakula kuliko kikosi kazi, nenda kaabudu mchana kweupe, tena tuwage vizuri. Lakini wako maaskofu na wachungaji na mitume na manabii, mkiagwa na washirika, unasema nataka kwenda kanisa gani? Kikosi kazi. Unamkalisha kitimoto, usiende huko, wamepotea. Umwache aje kushuhudia kama tumepotea. Na ndio maana asisikie niwaambie washirika na wachungaji, mkisikia hii klipu mwambie mchungaji, sio kwamba hawajui kilichomo. Maaskofu na wachungaji wanajua kilichomo, ndio maana wanafahamu ukija kufanya ibada mara moja utafunguliwa macho. Na ndio maana walijaribu kuwaua baadhi ya watu waliokuwa wanawafungua macho watu. Hata kifo cha Magufuli kilikuja kwa sababu alikuwa akifungua watu macho. Yesu alimuua haraka kwa sababu walijua wakimuua Yesu injili itaishia pale. Na kumbe kadri walipozidi kuangamiza watakatifu ndivyo injili ya haki na kweli ilivyozidi kuenea duniani. Hata leo nakwambia, najua hautaweza kusimama kukataza, lakini ukweli ni kwamba vile ambavyo utazidi na ndivyo utakavyokuwa unamsaidia Mungu kazi, kwa sababu ikiwa ni kweli kikosi kazi, kuna nini huku? Mwache aje kuabudu, apime, apime. Siku moja nilikuwa naongea na shehe mmoja, nikamwambia rafiki, alikuwa rafiki yangu sana yule shehe, na huwa nakutana naye mara kwa mara. Nikamwambia rafiki yangu, unajua mimi Uislamu sio kwamba siuelewi. Moja kitu ambacho nakipenda kwenye Uislamu ni mavazi yenu. Waislamu mkiwa kwenye misikiti na baadhi ya Waislamu wanaojiheshimu, mnavaa vizuri kuliko wanaoitwa warokole, tena mnavaa kwa adabu kuliko warokole. Sasa mimi nataka kitu kimoja shehe, nataka siku moja shehe uje kunitembelea kanisani bwana, uje unitembelee huku kanisani eh?
Upige walau swala tano zile, upige pale, uhubiri habari ya Muhammad, uchimbue na kupa masaa hata mawili matatu. Hubiri, jaribu kuwabadilisha watu kisaikolojia na miili yao wapate uponyaji. Alafu ukimaliza kuhutubia, watakaokubali kusilimu wasilimu waende. Halafu mimi nitakuja msikitini kwako, sitaomba masaa mawili, mimi nitaomba lisali moja, nihubiri dakika 30, halafu niombe dakika 30, tuone impact. Nilimwambia kwa sababu ipi? Nilikuwa nimelenga mbali kwamba hivi ninyi ambao mnasema tumepotea, tumepotoka, muache wafuatilie tulivyopotoka. Viko vitabu vyetu ambavyo ameandikwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, vitabu vya Kikosi Kazi cha Injili. Moja ya vitabu ambavyo vimekuwa vina gumzo sana, na kama uko mahali popote tafuta ukipata hicho kitabu. Kitabu kinasema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi. Ni moja ya kitabu kilichofafanua sana utoaji sahihi na utoaji usio sahihi. Kimefafanua sana sadaka ipi inapokelewa na Mungu na sadaka ipi haipokelewi na Mungu, na sadaka ambazo hazipokelewi ndizo ambazo makanisani zinatolewa sana. Alafu kwa kitabu kingine kinasema vyama vya kufa na kuzikana ni ushetani ulioingia kwa wacha Mungu kwa kivuli cha umoja au na upendo. Hicho kitabu kilikuwa gumzo sana miaka kidogo ya nyuma iliyopita mahali fulani fulani, kwa sababu kilikuwa ni kitabu kinachoeleza upotevu tuliokuwa nao wakati ule kama kanisa. Kwa hiyo kitabu kilikuwa kinafafanua wazi michango ya kiti kwa kiti, akisimama mzee wa kanisa, mchango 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 mchango. Na heri ingalikuwa michango ya hiari. Kutoa michango sio dhambi, lakini kosa unapokuja kutoa kwa lazima, yani na unapangiwa kiwango, lazima 10,000 10,000, lazima 20,000 20, lazima iwe hivi. Hicho kitabu kimefafanua zaidi upendo wa kweli na upendo wa kipesa. Leo watu wanachangishana michango kadha wa kadha ili kwamba waje kusaidiana wakati wa matatizo. Huo ni uchawi. Unachanga pesa ya kuzikia wakati hakuna mgonjwa wala mtu aliyekufa. Ina maana mnajiandaa kisaikolojia afe mtu. Hicho kitabu pia kipo, kitaka kukipata kipate. Kuna kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Hicho kitabu kimekuwa baraka kwa mamia na maelfu ya watu, hata baadhi ya wachungaji na maskofu na manabii. Mkisikia klipu hii mnasema sasa anatuharibia, kwa sababu hicho kitabu wachungaji mmekisoma na mmejua ni kitabu ambacho kina majibu ya wazi juu ya washirika wenu. Mlichoamua kukifanya ni kuzuia hicho kitabu mtu asisome. Akikutwa tu anakisoma kitabu cha Mbarikiwa Mwakipesile, unamjia juu. Wewe unasoma kitabu, huyu mtu namjua, amepotoka, ameacha njia. Si uache asome hicho kitabu, kama amepotoka ataona. Huyo mtu unamzuia kusoma kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, lakini wakati huo huyo mtu anaenda YouTube anaangalia picha za X. Unaacha asome hicho kitabu ili aache kuangalia picha za X. Huyo mtu unamzuia ni mbea, unaacha asome hicho kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Yamkini aache, atoke kwenye kiburi, atoke kwenye umbea. Kuna nini Kikosi Kazi? Kuna nini? Wachungaji tuulizane jamani, kuna nini Kikosi Kazi? Mbona mnawazuia watu kuambia wasikanyage? Kuna nini? Waruhusuni waje kujaribu waone. Sisi hapa tuko huru, tuko ni nyinyi tu mnaogopa. Ndio maana Kikosi Kazi akionekana kanisa fulani lolote, akionekana tu huyu ni kikosi kazi cha Injili, mnaanza kuwa na tahadhari naye. Kwa nini mna tahadhari naye? Mna tahadhari kwa sababu mnajua kuna machafu mengi mmeficha kwenye kapu, na Kikosi Kazi wakifika mahali kuna machafu wanafurukunyua furukunyua. Kuna nini? Kwa nini muwazuie? Wakija kuwaaga waambieni tumekuja kuniaga, mnaenda Kikosi Kazi, basi nendaga. Huyo mtu akifika huko akiona hakunogi anarudi. Kwa nini muwazuie? Si kwamba tunawataka watu wenu, kwa sababu kwanza ukweli ni kwamba, sikia nikwambie, moja ya watu ambao watakuwa ni ngumu sana kuja kujiunga Kikosi Kazi hata kutoka kwenye makanisa yenu ni wale wavivu kiroho. Ndio maana hamjawahi kushtuka kitu hiki. Wanaowatoka wengi kwenye makanisa yenu ni watu ambao walimaanisha sana kwa Mungu, na wakiwa wanatoka wengi wao wanakuwa bado wamemaanisha, ila kuna vitu wanavikosa, alafu ninyi mnashindwa kujua watu wamekuja kumtaka Mungu, sio madudu yanayoendelea haya. Mungu awasaidie sana. Kuna nini Kikosi Kazi? Hebu tujaribu kuja kuangalia basi tuone kuna nini. Neema Kristo hiyo pamoja.